Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumsifu na kumtakasa na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekaa katika nuru usiyoweza kukaribiwa wala kusogelewa na mwanadamu, kwani yeye Mwenyezi Mungu anaheshima hata milele na milele, amin. Sala na maamkuzi ziwafikie na kuendea mitume mbalimbali, akiwemo katika mitume hao mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Bwana Yesu, akiwa Nabii Musa na manabii wengine waliotangulia. Kwa kuwa idadi tunayofahamu sisi Waislamu manabii walioletwa katika ulimwengu huu ni 124,000, akiwemo nabii wa mwisho katika nyumba ya Bani Israeli ama nyumba ya Israeli, naye ni Bwana Yesu, mtume aliyesifiwa katika kitabu cha Qur'ani, ameweza kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu na pia vile vile ameitwa Ghulaman Zakia, yani mwana mtakatifu. Pia vile vile baada ya kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema na amani ziwafikie na kuendea mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natumai ni siku nyingine tofauti na siku ya jana. Ningependa kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu muungwana anajulikana kwa kutoa salamu, assalamu kabla al-kalam, yani kabla ya mazungumzo basi hutoa salamu. Kwa hivyo ningependa kuwaamkua ndugu zangu katika imani waliofika mapema kabisa kwa ajili ya kusikiza mjadala, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, basi hatutawabagua, hawatutawasahau ama kuwaweka nyuma, basi tunasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Salamu hii ndio salamu imetumika kwenye Qur'an na kwenye Biblia. Haraka haraka Qur'an 11:69 tuangalie salamu, alafu tuende katika mada husika ambayo kwamba ni mada ya ibada.
11 69 inasema hivi: A'udhu billahi minashaitani rajim.
69 Al-Karim. Ndiyo. Teremka.
Bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo.
Na wajumbe wetu malaika kwa sura za kibinadamu walimwendea Ibrahimu kwa bishara, yani kwa habari njema, kuwatazaa na kujukuu na mengine, wakasema salamun alaikum,
Ndiyo. Teremka. Wakasemaje? Wakasema salamun alaikum. Wale ni malaika wanakwenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora, lakini kwa bahati nzuri walikuwa na ujumbe aina mbili, wakapitia kwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim, wakampa salamu Nabii Ibrahim wakisema assalamu alaikum. Na assalamu alaikum pengine watu wa Narok wengi hawawezi kufahamu. Hebu tusikie Kiswahili yake nasemaje. Teremka.
yaani maana yake amani juu yenu.
Kumbe amani juu yenu. Salamu hizi zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Hebu tumuulize wale malaika waliokuja kwa Mariamu walimpa salamu gani? Weka hapa Luka 1:26 haraka haraka.
Luka 1:26.
Ndio.
Luka mtakatifu 1:26.
Inasemaje?
Inasema 1:26.
Ndio. Changamka.
Inachangamka mwalimu. 1:26.
Inasema nini?
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbariye Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio. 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 Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salam, uliyepewa neema.
Akasemaje? Malaika alipokuja hakumwambia Mariamu salamu nyingine, alisema salamu kama ile ile malaika waliotangulia walisema assalam, amani iwe juu yenu. Kwa hivyo nawatakia watu wa Narok amani ipate kuwa nao, amani iwe juu yao. Natumai lengo la mjadala ni kuelimishana, na kawaida mjadala huwa kila mtu anavutia upande wake. Kwa hivyo leo mimi nazungumzia ibada yetu msikitini, sitagusa ibada ya mtu yoyote, ibada ya kanisani, ibada ya wapi sitagusa. Mimi nagusa tu ibada tunaofanya sisi Waislamu. Waislamu, jambo la kwanza kabisa, tunapokuwa katika matayarisho ya ibada, Muislamu lazima kwanza ajiandae kwa ibada. Hautakurupuka tu moja kwa moja unakimbia kwenye ibada. Pengine umelala na mke wako usiku, una janaba, haukuoga, wewe ukaamka tu ukakwenda kanisani, ukakwenda msikitini. Pengine umekwenda katika haja ndogo ama haja kubwa, ukatoka ukaenda kuabudu Mungu. Kuna utaratibu inafuata Muislamu ili kuweza kuabudu. Kwanza kabisa, wale wanaoishi maeneo haya ya msikiti, usikie kuna mwito unaitana mara tano kwa siku. Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Ashhadu anna Muhammada rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu si Mungu. Haya ala salat, njooni katika kusali, njooni katika kusali. Haya ala falah, njooni katika kufaulu, njooni katika kufaulu. Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, hii mwito tutasikia mara tano kwa siku. Watu wengi hawafahamu, wanafikiri pengine Waislamu katika msikiti wanamwabudu Muhammad. La, Muhammad haabudiwi kabisa kwenye msikiti. Kwa hivyo huu mwito unaitwa, una jina wake ambayo kwamba inaitwa mwito huu. Qur'ani 5:58, teremka.
Qur'ani 5:58 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Endelea.
Na mnapoita kwenda sala,
Na mnapoita kwenda sala, yani mnapoadhini, yule mwenye kuadhini anaitwa muadhin.
mnapoadhini,
Ile kitendo ambacho kwamba kinatoka ile sauti inaitwa adhana. Kwa hivyo Qur'ani imesema mnapoita nyinyi Waislamu kwa ajili ya kwenda katika ibada, ama mnapoitana kwa ajili ya kwenda kuabudu, basi maliza,
wanaifanyia na mzaha na mchezo.
basi wanaifanyia mzaha na mchezo.
Hayo ni kwa sababu wao ni watu wasio na akili.
Hayo ni kwa sababu wao ni watu wasiokuwa na akili. Kama kule kwetu sehemu za Nakuru kuna mama jirani ambaye kwamba ni Mjaluo, akisikia mwadhini anaamka saa 11 anamwambia mwenzake, hey, mimi Atieno yo pokiwinja Muislamu sema chakubari, amka uende sokoni, amka uende sokoni. Hapana, yeye hakuamshi uende sokoni, anakuamsha sababu ya ibada. Kwa hiyo Muislamu anaposikia mwito huu, Muislamu anakimbia moja kwa moja katika nyumba ya Mungu ambayo kwamba inaitwa msikiti. Anapofika katika msikiti, Muislamu hataingia moja kwa moja mpaka ndani ya msikiti. Kwanza kuna kitendo ambacho kwamba Muislamu inafuatia. Kwanza kabisa Qur'ani 20:11,
Qur'ani 20:11 Inasema hivi, 20:11 Qur'ani, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake.
Sura Taha. Ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa,
Ndiyo. Basi Musa alipofika katika bonde takatifu, Mungu akamwita, ewe Musa, teremka.
bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Bila shaka, bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Basi Musa, vua viatu vyako,
Basi Musa, vua viatu vyako, teremka.
hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Hakika wewe Musa la Tuwa. Ewe Musa, vua viatu vyako, kwa maana wewe Musa uko katika bonde takatifu la Tuwa. Lakini wanadamu kila siku ni wapinzani. Kila siku wanadamu ni wapinzani. Mwimbaji mmoja anasema, jamani, vua viatu vyako vya roho. Sasa roho inavaa viatu namba ngapi? Kampuni gani inatengeneza viatu vya roho na mimi pia roho yangu ipate starehe, ipate viatu? Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako miguuni. Jamani, Kiswahili kinafahamika hapa Narok vizuri eh? Nisije nikawa natoka Bomet huko alafu Kiswahili kashinda watu wa Narok. Vua viatu vyako miguuni. Kwa hiyo Muislamu anapoingia katika nyumba ya Mungu anavua viatu na kwenda haraka haraka kwa ajili ya muda, siwezi kugusa maandiko yote. Muislamu kuna kitendo kinachofuatia baada ya kuvua viatu. Kitendo gani kinachofuatia? Naomba Waislamu watatu mara moja haraka haraka. Waislamu tuharakishe hapa haraka haraka. Leo watu waone ibada yetu. Unajua sisi ibada yetu sio kuficha ficha. Naomba kama vijana wa Kiislamu haraka haraka kama upo, yani tusipoteze muda, dakika 20 ndogo. Wewe mbona tunaregeregea Waislamu? Hampo Waislamu jamani? Utatoa vitu vyako hapa. Simama hapa. Baba, Qur'ani 5:6.
Naam. Qur'ani 5:6 inasema hivi, 5:6 the Holy Quran.
Songea hapa. Inasemaje?
Enyi mlioamini,
Vua viatu Sheikh. Enyi mliamini.
mnaposimama ili mkasali,
Kwanza sio mnapoketi kanisa, msikitini hakuna benchi, msikitini hakuna sijui sofa set. Mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu,
basi osheni nyuso zenu
mikono yenu mpaka vifundoni,
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu,
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni,
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Endelea.
na mkiwa na janaba.
Tulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema Waislamu waweze kuosha, yani mnaposimama kwa ajili ya kusali, osheni mikono yenu na miguu yenu. Tosha Sheikh, tosha. Simama pale. Tunaonesha tu practical kwa ufupi, ukitaka zaidi watanifuata huko msikitini ndawaonesha zaidi. Kwa hivyo Muislamu kabla ya kuhudhuria ibada ama kwenda katika ibada ataosha mikono yake na miguu yake humo. Tutamwangalia nabii mmoja tu kwenye Biblia, alafu tuende kuangalia mbele. Kutoka 30:17.
Kutoka 30:17.
Songeni hapa, unajua nataka hapa nyinyi. Kibla ni huku. Nataka muangalie hivi. Sheikh. Na wewe njoo hapa.
Kutoka 30:17.
Inasemaje?
Bwana akanena na Musa na kuambia,
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
fanya na birika la shaba na taka lake la shaba
fanya na birika la shaba na tako lake la shaba. Leo sikubeba birika yangu, nimebeba jagi hapa kidogo tu kwa mfano. Fanya na birika la shaba na tako lake la shaba. Teremka ili kuogea,
ili kuogea, nayo utaliweka katika hema ya kukutania,
nayo utaliweka katika hema ya kukutania.
na madhabahu nayo utalitia maji,
Ndiyo jamani, usiweke kahawa bana, wala chai ya rangi, wala sijui chai ya maziwa. Utalitia maji katika birika. Teremka.
Na
Songea hapa Haruni. Na Haruni na wanawe
Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania.
wataosha mikono yao. Ndiyo, ndiyo. Sasa jamani, hii kitendo kinaitwa kitendo gani? Tumesema kwenye Qur'ani inaitwa kutawadha. Biblia inatuambia nini? Ukurasa 1226, neno tawadha ina maana gani? Tujue kwa Waislamu wanafanya kitendo kinachofaa ama Waislamu wanakwenda kinyume na Qur'an na Biblia. Teremka.
Tawadha, Biblia inatuambia nawa, oga mbele ya kuswali
Ndiyo. Nawa, oga. Ala, kumbe kabla ya kuswali wananawa miguu na nini?
na mikono.
Kitabu gani imesema?
Hiyo ni Biblia.
Sasa jamani, waje tu tupinge, sisi tuna wasiwasi, tunaelimisha watu wapate kufahamu. Kwa hiyo Waislamu wanapokuwa tayari wameingia katika swala la ibada, kuna kitendo cha ibada. Naomba Waislamu wengine wanne waje hapa, Waislamu wanne, haraka haraka, tusipoteze muda. Yaani shehe hapa mujahidini, umetakana kuwa mujahidini haraka, unakimbia. Muislamu anafaa kufanya mazoezi kila asubuhi na jioni. Muislamu akae hivi hivi tu. Usionekane na kanzu na huyo kana huyu naweza kuangusha yeye. Hebu songea songea na mwingine tena pia. Haya. Haya. Waislamu wanasimama katika ibada. Tutaanza na Biblia, tukianza na Qur'ani, watasema jamani hii Qur'ani ni yao. Tuanze na Biblia, Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4
Nehemia 8:4. Sijui ningeomba Yusufu awe imamu hapa,
inasema hivi. Haya, Yusufu. Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4, Yusufu aje hapa haraka haraka. Songea hapa imamu apate nafasi hapa. Mtaketi chini, ketini chini kwanza.
Nehemia 8:4 mwalimu inasema la haula.
Changamka.
Nehemia 8:4.
Nakwambia unasema mimi nazeeka, kumbe unazeeka pia wewe.
Ndio hiyo nazeeka vibaya. 8:4 nimefika.
Inasemaje?
Nawe
Ezra, simama tu na viatu vyako hapo mbele. Nehemia 8:4.
Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Nawe Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
Jamani, kwanza kabisa leo tungependa tuambiwe na wachungaji nini maana ya mimbar. Hii mimbar ina maana gani? Kwa maana kanisani inapatikana altari na madhabahu, lakini wanasema pia wanataka kuona, rudi nyuma kidogo, wanataka kuona. Kwa hivyo akasimama juu ya mimbar ya mti. Mimbar, ukienda pale kwa msikiti kuna kitumbo kimejitokeza kwa msikiti pale, kuna miti au kuna mbao iliyotengenezwa kwa ajili ya kuhani ama imamu kusimama. Sasa Nehemia wakati wa zamani amesimama juu ya mimbar ya mti. Teremka.
na karibu naye wakasimama Matithia,
Ndiyo. Na karibu naye akasimama Matithia, Matithia simama, na Shema, Anaya.
Shema, Anaya, Uria,
Waislamu wa kutosha kwenda kana watu 14 mpaka kule tufunge kule na kule, lakini sawa sawa twende mwanzo.
Hilkia, Maaseya, mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto, Pedaya, Mishael, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zekaria, Meshulamu.
Maliza. Na nani? Maliza. Na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishael, Malkia na nani? Hashbadani. Teremka. Sasa jamani, hiyo sio Qur'ani, hiyo ni Biblia. Kaeni chini. Maliza.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ndiyo. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Hebu Sheikh Yusuf, Ezra wa leo, lakini usiseme tulimuona Ezra amekuja Narok kidogo na suti suti namna hii. Hapana, huyu ni mfano tu. Teremka.
Kitabu ni lugha ambayo imetumika ndani ya Biblia na kitabu ni lugha imetumika ndani ya Qur'ani. Allah akimaanisha kisimamo cha sala pale aliposema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, yani hakika sala ni jambo limefadhilishwa kwa kila Muislamu na ni jambo limewekewa wakati wake. Kitabu tunafungua hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya lis-salah, hayya alal falah, kama sala kad kama sala, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Hii maiki ina pepo za Kikristo.
Haya, teremka.
Maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Maana alikuwa juu ya watu wote. Teremka. Na hapo alipokifungua walifanyeje? Jamani, hakuna kuketi chini bana. Watu wote walisimama. Dakika 5. Haya, inatosha. Haya, endelea baba.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ndiyo. Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu. Ezra alikuwa si Mjaluo, Ezra alikuwa si Mswahili. Ezra, hebu muhimidi Mungu katika lugha ya Kiarabu.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Hebu ngoja Waislamu jamani. Waislamu, imamu msikitini anapomaliza kusoma Suratul Fatiha akasema wala dhalin. Waislamu nasemaje?
Amin.
Hebu rudia, sikusikia bana.
Amin.
Nayo Biblia ikasemaje mwanangu?
Na watu wote wakaitikia amin, amin, pamoja
Ndiyo. Ndiyo.
Allahu Akbar.
na kuinua mikono yao, kisha wakainama vichwa vyao
Sami Allahu liman hamida.
wakamsujudu
Allahu Akbar.
Bwana kifudifudi sakafuni.
Hata nchi. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani.
Allahu Akbar.
48:29 Qur'ani, tumwangalie naye Muhammad anasemaje. Tumalizie hapo kwa maana muda wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Unajua leo nimeamka mudi ikiwa safi kabisa.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye dhabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe.
Inasemaje? Teremka. Walio pamoja na Muhammadi. Ndiyo.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Ndiyo. Allahu akbar.
na kusujudu pamoja,
Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Hivyo ndio sisi Waislamu tunaabudu. Tunangoja dakika 20 nao Wakristo tuoneshe wanaabudu vipi. Hii ibada yetu ndio hiyo. Time bado. Bado. Simama Sheikh. Njoo hapa. Na Yesu naye aliabudu namna gani? 26:39 Mathayo. Simama hapa. Lakini nyinyi rudini tu. Rudini kule. 26:39 Mathayo.
26:39 inasema hivi: akaendelea mbele kidogo,
Ndiyo. And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli Bwana Yesu.
akaomba akisema.
Yesu akaanguka akisema. Yesu anaanguka anasujudu. Hata ukiangalia wale wanaochora picha za Yesu, wale wanaoleta sinema za Yesu, wataona Yesu anasujudu namna hii. Yesu aliabudu Mungu akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama utakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe Baba. Kwa hivyo Yesu aliabudu hivi. Sasa mimi nashangaa leo Muislamu akiabudu hivi inasemekana mambo mengine mengine tu, lakini kumbe Yesu nabii wa Kiislamu alisujudu hivi. Lakini tunangoja dakika 10 hizo zikuje, tuangalie ni vipi watu wanatembea na watu wataangalia, tujue ni njia gani ya kutibu mgonjwa. Kwa hiyo tunapata kwamba sisi Waislamu hii ndio ibada yetu, na hatujalazimisha yote kufuata ibada yetu. Hii ndio ibada ambayo kwamba sisi tumewaonesha ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani. Dakika zibaki ngapi? Dakika moja. Dakika moja. Musa naye aliabudu vipi? Musa naye 34:8 Kutoka. Wewe utakuwa Musa hapo, kuteremka. 8 Kutoka.
34:8 kutoka Musa akafanya karaka,
Ndiyo. Nenda kwenye rukuu. Musa akafanya, Allahu Akbar. Musa akafanya karaka. Karaka ni jina ya Ibrania, kwa Kiarabu ni rukuu, yani kuweka mgongo sawa kiasi cha kwamba unaweza kuweka chupa hapo, unaweza kuweka maji hapo na ikatulia. Kufanya karaka. Twende.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Sami Allahu liman hamida. Akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Waislamu takbir. Huyo ni Musa jamani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wacha tusubiri kimula wa pili tuangalie hali itakavyokwenda.
Haya, huyo amekuwa ni mwalimu. Niangalilie betri hii. Niangalilie betri hii. Niangalie.
Huyu amekuwa ni mwalimu wa Kiislamu na bila shaka amefundisha kulingana na vile elimu ilivyo. Kwa hivyo lako wewe Mkristo na Muislamu ni kuangalia tu yale mambo ambayo yanafanyika, na ningependa tuwapatie walimu siku ya leo nafasi nzuri, tusipige kelele kule nje. Ukiona jambo nzuri kusema amen si dhambi, kusema Allahu Akbar si dhambi, alafu natulia. Tunawapatia walimu nafasi nzuri watuelimishe siku ya leo. Kwa hivyo kwa dakika 20 mwalimu, simama upate kutufundisha hoja hii. Haya.
Haya, asante sana mwenyekiti kwa nafasi hii ambayo umeweza kunipa. Kwanza nataka nianzie na salamu kwa ndugu zangu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na marafiki zetu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maana wao hawajibu. Mada ya siku ya leo wasikilizaji, inazungumzia ibada ya kweli. Ibada ya kweli ni ipi? Kati ya ibada inayofanyika msikitini na ibada inafanyika kanisani, ni ibada gani iliyo ya kweli? Leo nimeona Waislamu wamekuja na mkeka na wameweza kuonyesha ibada yao ni kutawadha, ibada yao ni kusujudu. Wametuonyesha matendo mawili katika ibada yao, imekamilika hilo. Lakini sisi ibada yetu ina matendo mengi. Hatuwezi kuja tuweke mkeka hapa tuanzie moja mpaka ya mwisho, maana kwenye ibada yetu kuna zaka, kuna sadaka, kuna nyimbo, kuna mahubiri. Sasa sijui kama tukuje na mkeka alafu tuimbe, tutoe zaka, tutoe sadaka na tuhubiri, ndio ibada yetu ikamilike. Hiyo yetu hatutabeba mkeka, lakini tutafundisha kwenye maandiko. Kwa hivyo wewe sikiliza nitafundisha namna gani, lakini kidogo naomba nimkosoe mwenye ambaye ametangulia. Nitamkosoa kwa sababu ameanzia kusema ya kwamba wao wana kile ambaye wanakiita adhana, wanaitana wakuja waswali. Hiyo kwanza inaitwa kope, yani hiyo ni kope na kupaste, yani hiyo mliiba kwetu mkapeleka huko. Kwa nini? Nipe Aruru al-Marjan ukurasa wa 124 hadithi ya 213. Hiyo ni hadithi yenu, inasema hiyo adhana mlitoa wapi? Soma tusikie.
Inasema siku moja wakilizungumzia hilo, baadhi yao wakasema, tengenezeni na wekeni kengele kama kengele ya Manasara.
Ndio. Aha. Safi. Ya nani? Yaani Waislamu walikuwa wanasema wacheni tuweke kengele kama ile kengele ya Wakristo, ndio wanaitwa Manasara. Ehe.
Na baadhi yao wakasema, bali liwe tarumbeta kama baragumu la Mayahudi.
Ndio. Unaona, ilikuwa ni mjadala tu, wanaulizana tuweke nini ya kutuita. Baadaye wakaweza kuangalia, wakaona wacha tuweke mtu pale alafu anaadhini. Si Mungu aliwaambia. Walikaa tu wakaweka hiyo, si ati ni Mungu aliwaambia hiyo. Kwanza ninapoona hivyo ya kwamba nyinyi mliweka, ndio ninapata kitabu cha Wakolosai 2:23.
Wakolosai 2:23.
Na kama leo itapatikana andiko ya kwamba Mungu amewaambia Waislamu waweke adhana, leo naenda msikitini na kuwa Muislamu. Soma.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika inasema mambo hayo, samahani kidogo, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Yana nini katika ndio. Aha. Sasa ibada ya Waislamu ni ibada ya kujitungia, sio ibada ambayo Mungu aliwaambia hii ndio ibada mkuwe nayo, ni ya kutunga tu, na ndio naona wakatunga adhana. Si Mungu aliwaambia waweke adhana. Na kama leo mtapata andiko Mungu amewaambia wekeni adhana kwenye Qur'ani mtoe. Mwalimu wangu akaja kwa viatu.
Niko
Kwa viatu usije ukalazimishia watu ya kwamba ate Mungu kwenye nyumba ya ibada watu watoe viatu. Kwanza mtume wako aliswali na viatu, sijui mlitoa mkajifundisha kwa nani.
Mwalimu wangu, hebu kwanza nipe hiyo Bulughul Maram hiyo.
Niko
Hadithi ya 171. Wewe Muislamu unatoa viatu ukaambiwa na nani? Unaenda kwa Musa unasema Musa aliambiwa vua viatu vyako. Musa anaambiwa avue viatu vyake, ako katika nchi takatifu. Sasa hapo si kwa msikiti, ilikuwa nchi takatifu. Hiyo kiatu alitoa akatupa Maka ama Baghdad. Soma.
171. Inasema hivi, samahani, 171 nasema Abu Saidi amesumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
Ndio. Aha. Mtume Muhammadi anasemaje?
yoyote miongoni mwenu atakapoenda msikitini,
Atakapoenda msikitini
basi atazame, akiona uchafu au najisi katika viatu vyake aondoe, kisha aswali navyo na viatu.
aswali na nini? Na wao walianza kutoa nini? Hiyo ni ibada ya kujitungia hiyo. Mtume mwenyewe aliswali na viatu. Chukua hiyo Lulu al-Marjan, ukurasa wa 179 hadithi ya 312. Nafikiri ninaomba andiko ikija ama mtu akuja aseme hiyo si yetu hiyo. Hiyo mmetuwekelea. Wewe umesoma kwa vitabu ambavyo vi vyetu. Soma tusome.
Inasema hivi Malik, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake?
Yaani naulizwa hivi, Mtume Muhammad aliswali kama amevaa viatu?
Akanijibu, ndiyo, ndiyo,
Akamjibu aje? Kumbe hata Muhammad hakutoa nini?
hakutoa viatu.
Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu leo amempinga nani?
Muhammadi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Hiyo imekauka kifo cha mede. Alafu akaja akasema ile ambayo ilikuwa ni ya kutawala, ile kutawala walikuwa wana Haroni na wanawe watawadhe, walikuwa wanafanya ibada ya hekaluni. Lakini saa hii ibada ya kutawala inaendelea 9:10 wa Ibrania haiendelei. Lakini hii yenyu ambayo mnatawala sio ile ya Haroni. Nataka niwaonyeshe yenyu ni gani. Soma.
Inasema kwa kuwa ni sheria jinsi ya mwili, kwa kuwa ni sheria jinsi ya mwili tu,
Ni sheria ya jinsi ya mwili tu.
vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine ya mwili,
Hiyo ni sheria ya nini? Kutawadha kwingine kwingi.
kwingine kwingine.
Kwa nini saa hii hawa mabwana wanatawadha, wanabeba maji na bakuli, wanaosha si mumeona wakiosha huku? Si mumeona? Hebu sikieni ukweli mwaminifu. Kitabu ya kwanza na ya pili. Ukurasa wa 37. Umoja ukobatithia wende kana ndwende. Soma.
Ukurasa wa 37, As-Sadiqul Amin.
Hadithi ya 52. Sasa hii Waislamu kwa nini wanaenda na maji wanaoga uso? Soma tusikie.
Inasema anapotawaza umoja Muislamu,
Yaani Muislamu anapotawadha hivyo na maji,
anapokosha uso wake, yanatoka madhambi yote iliyokuwa usoni mwake.
kwa hiyo wanaosha nini?
Uso,
Wanaosha uso itoke nini?
dhambi zitoke.
Sasa dhambi utaosha na maji. Dhambi utaosha na maji, teremka.
Inaendelea kusema yanatoka madhambi yote yaliyokuwa usoni mwake aliyoyafanya kwa utazamaji wa macho.
Safi.
Yanatoka katika toni la mwisho la maji
Kwa hivyo Waislamu wanatawadha ndio nini itoke?
dhambi.
Sasa tuulize Biblia. Biblia, maji yanaweza kutoa dhambi? Yeremia 2:22.
Yeremia 2:22. Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Yeremia 2:22 inasema hivi:
Ndio.
maana ujapojiosha kwa magadi,
Maana ujipojiosha kwa magandi.
maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu
Ndio. Aha. Kwa hivyo dhambi hawezi kuosha na nini?
na maji.
Sasa Waislamu, ili mfanye ibada ya kweli ya kuondolewa dhambi, mfanyeje? Matendo 3:19.
Kitabu ni cha Matendo 3:19.
Ibada sahihi ni hiyo, ibada ya kujitungia, kuoga maji, ati unaondoa dhambi. Soma.
Inasema hivi 3:19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe
Tubuni basi mrejee. Kumbe dhambi zinafutwa kwa sababu ya nini?
kwa toba.
Kwa sababu ya toba, si maji kuosha kwa mapua, si maji kuosha kwa uso. Alafu akakuja akasoma Nehemia 8:4, akaita watu hapa, wanaume wote wakakaa hapa. Hiyo ndio ibada yetu ambayo iko kwa Nehemia. Waislamu, mbona nyinyi mnakuwaga wanafiki? Mara mmesema Biblia si kitabu ya Mungu, tena ndio mnataka iwatetee ibada yenu. Yaani nataka kuniambia saa hii mimi naweza kuingia kwa Qur'ani ati nitoe ibada yangu hapo? Qur'ani nisaidii kitu mimi kwa ibada yangu, kwa maana siamini. Sasa mwalimu wangu, maana wamekuja hapa wanaume watupu.
Niko
Hiyo mkutano ambayo ilikuwa kwa Nehemia ilikuwa akina nani? Nehemia 8:2 anzia.
8:2 inasema hivi kitabu cha Yeremia, naye Ezra kuhani akileta Taurati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake
Yeye ameanza 4. Naye Ezra kusanyiko. Kumbe hapo kulikuwa wanaume na nini?
na wanawake.
Na msikitini hao wanachangana.
Mwalimu, hapo kuna kitu na wamoja huku wengine huku
Wanawake pande hii na wanaume nini?
pande hii.
La, sasa nawauliza, hiyo Nehemia mumesoma, mbona hamkuita wanawake hapa? Ile ibada yenu ambayo haina wanawake ndani, basi kwa mujibu wa hiyo Nehemia mumetunga, si ya kweli. Mwalimu wangu, sasa wacha nifundishe sasa.
Niko
Ibada ambayo Wakristo wanafanya ina nyimbo, na kwa sababu ina nyimbo tunajifunza kwa akina nani? Waefeso 2:20 sasa.
Waefeso 2:20. Inasema hivi kitabu ni cha Waefeso 2:20.
Ndio.
Samahani, inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Mmejengwa. Aha. Ni nani? Kwa hivyo ibada ya Wakristo inajengwa juu ya mitume na manabii. Mitume na manabii kwa ibada yao kulikuwa nyimbo. Musa, wewe ambaye ni nabii, kwenye ibada yako unaweka nyimbo ndani, Kutoka 15:1.
Inasema kitabu ni cha Kutoka 15:1.
Inasemaje?
Inasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu.
Ndio. Kwa hiyo Musa na wana wa Israeli wanamwimbia nani?
Bwana.
Hapa msikitini kuna kwaya.
Wimbo ni haramu.
Wimbo ni haramu. Ibada ya Waislamu, maana hakuna nyimbo, ni ibada ya kujitungia. Maana kwa manabii ilikuwa ibada ya namna hiyo. Nafikiria kuja useme manabii hawakuwa na nyimbo, kuja useme hivyo. Yesu mwenyewe na wanafunzi wake walikuwa waimbaji ama walikuwa kama Waislamu? Mathayo 26:30.
Inasema 26:30 kitabu ni cha Mathayo.
Safi.
Nao walipokwisha kuimba,
Nao walipokwisha kufanyaje?
Nao walipokwisha kuimba, inaendelea kusema nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje, wakaenda mlima wa Mizeituni
Ndio. Kwa hivyo Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kufanyaje?
kuimba
Kwa hivyo ibada ya Yesu kuna nini ndani?
nyimbo.
Nyimbo ndani. Kwa hivyo nafikiria kwamba ukiona ibada ambayo hakuna nyimbo ni ibada ndio, lakini ya kutungwa. Wewe kuja toa nabii gani alifanya ibada bila nyimbo ndani? Kuja toa. Mwalimu wangu, sasa ya pili, ibada ya Wakristo ambaye ndio inakamilika kabisa.
Niko
Wanapoabudu, wanaabudu kwa njia gani? Nipe 4:23 Yohana Injili.
4:23.
Hey, Yohana Injili
Inasema hivi 4:23, kitabu ni cha Yohana Injili.
inasemaje? Aha.
Biblia inasema hivi,
Ndio.
lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Maliza. Safi. Waabudu halisi. Kwa hivyo wanaabudu Mungu katika roho na nini?
Na kweli.
Hao ndio waabudu halisi. Wale ambaye ni waabudu badia hawana roho na hawana kweli. Ili tuone Waislamu kama wanaabudu badia, tuangalie kama wana roho. 17:85 Qur'ani.
17:85 Qur'ani. Inasema hivi 17:85 inasema Na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ndio. Sema. Safi.
Nyinyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusikana na roho.
Safi. Na ibada ya kweli lazima uabudu katika roho na nini?
Na kweli hawana roho
Na Waislamu hawana nini? Kwa hivyo hawana ibada ya kweli.
ya kweli.
Waislamu hamuna ibada ya kweli, ibada yenu ni ya kutungwa. Leo hii naomba niweze kutoa, maana leo mimi nimekuja kuambia Waislamu ibada yao ni ya kutungwa. Yetu ni original, sina shida nayo. Yangu sina shida, ile niko na shida nayo ni hawa mabwana. Na ili niweze kuangalia vizuri, nipe Qur'ani 2:158, alafu naweka hoja yangu kwenye hiyo aya. Muje mtoe nabii katika manabii wote alifanya ibada kama hii ambayo Waislamu mnafanya, kama si ya kutunga.
2158.
Usije ukapayuka payuka. Wewe baba baba kuja nikisimamisha hoja kuja funja. Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Hakika Safa na Marwa, majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusayi huko Maka
Safa na Marwa. Waislamu wana ibada ya kuzunguka Safa na nini?
na Marwa.
Sasa kama si ya kutungwa, ilikuwa kwa manabii, muje mtoe nabii aliyefanya ibada ya kuzunguka Safa na Marwa, kama si ya kutunga. Naomba tu mkuje mseme Daudi, Musa ama nani. Mimi niko tayari kusema hiyo ilikuwa kwa manabii. Kama haikuwa kwa manabii, mumetunga wenyewe Safa na Marwa. Mwalimu wangu, naomba sina kifua leo, nangojea mapito ingine ingine ndio nangoja sana. Sasa ile kitu ambayo nataka nikwambie mwalimu wangu, uko na kitabu kinaitwa Vipi Uiji. Hawa mabwana vile mnavyowaona hapa wana ibada ya kwenda Maka kufanya hija, wanapiga shetani na mawe kama viazi ya maharagwe, wanapiga shetani. Kujeni mtuambie ibada hii ya kupiga shetani ni nabii gani alifanya? Ya pili, kuna msikiti ambao tutaisoma baadaye, weweka hapo tu, wacha nielezee kama watakuja watake tutasoma. Alafu kwenye pale wanapoenda Maka kuna msikiti unaitwa Al-Kaaba. Kuna jiwe jeusi ambayo Waislamu wanaenda wanalibusu lile jiwe. Ibada hiyo ya kubusu jiwe ilikuwa kwa nabii yupi Maka? Usije ukasema oh, Yoshua akaweka jua, akaweka jiwe. Yoshua na jiwe yake na Maka ni vitu mbili tofauti sana. Tunazungumzia Maka kwenye msikiti wa Kaaba, hiyo jiwe ambayo mnabusu, nabii gani alibusu? Kama si ya kutunga, mumetunga. Mwalimu wangu, uko na maisha ya Mtume Muhammad?
Niko nayo.
Nipe ukurasa wa 31. Mtume Muhammad ibada yake kuna nyimbo ndani, lakini Waislamu wa msikiti huu wa Narok hawana nyimbo, wanapiga Muhammad kabisa. Hapa tunazosema ni Waislamu fake, sio original. Original wale wamefuata Mtume, kuna nyimbo kwa ibada zao. Nipe habari ukurasa wa 31.
Inasema Mtume alipendezwa na wimbo huu.
Hey, safi. Ati hey,
Mtume alipendezwa na nyimbo huu.
alipendezwa na wimbo huu. Maliza.
Inaendelea kusema
Hey, akawaachia.
akawaachia nyinyi imbeni nyimbo hii.
Hey,
Samahani kidogo.
akawaachia watu waimbe. Hiyo ndio maana yake. Ukurasa wa 31.
Inasema Mtume alifurahia nyimbo hii na akawaachia watu
Akawaachia watu wafanyeje?
waimbe
Kwa hivyo kwenye ibada kulikuwa na nini?
nyimbo.
Hebu niimbie huo wimbo wa Mtume Muhammad, alafu mkuje mseme kama hakuiba hivyo.
Inasema laukuwa utu wema
Simama. Kama hakuiba hivyo, kuja uibe vile alivyoiba huo wimbo.
tala albadru.
Oh, bado iko muda. Mwalimu wangu, nipe 4:3 Petero wa kwanza.
Ndiyo mwalimu. 4:3.
Petero wa kwanza.
Inasema hivi 4:3, kitabu ni cha Petero wa kwanza. Aya nimepata.
Na ya kusujudu tumewapea tu nafasi moja tu. Hiyo kusujudu kujeni mrudie tena. Mweke mkeka msujudu. Soma hiyo.
Inasema 4:3, bali kuwa utu wa moyoni.
Ndio. Aha.
Ndio hiyo, ndio Inasema hivi, bali kuwa utu wa moyoni usioonekana
4:3. Safi. Aha.
katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Safi. Aha. Safi. Maliza. Safi.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
Nani? Aha. Umesoma ngapi?
3:4 Petero wa kwanza.
Nilikuwa nimekuambia ile tatu, lakini tutasoma baadaye.
Samahani.
Haya, tunafurahi sana, mkutano unaendelea vizuri sana. Huyu amekuwa ni mwalimu wa Kikristo na ametoa hoja zake pia ndani ya maandiko. Na nafikiri mkutano wa siku ya leo ni mkutano ambao ni wa heshima. Namuona rafiki yangu akicheka na furahi sana kwa sababu ni mkutano unaenda vizuri. Kwa hivyo mwalimu, dakika 10 upate kupitia hoja hizi.
Yaani nasikia raha ni vile amechanganyikiwa huyu mwalimu wenu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza katangulia kusalimia Wakristo. Wakristo, Bwana asifiwe. Iko wapi hiyo salamu? Ukirudi hapa utupe andiko inasema Bwana asifiwe ni salamu. Maana mimi hata katika lugha mwathani agocwo nĩ ngeithi kana nĩ kũgoca mwathani. Kuna tofauti ya salamu na nini na sifa bana.
Na sifa.
Yaani dasha bana, mbona usitumie lugha vile ilivyo. Bwana asifiwe sio salamu. Wala sijasema Bwana asisifiwe. Mwathani ni agocwo no ti ngeithi. Ona mũini nĩ arainire arauga ona atumia mwathani arogocwo, mwathani arogocwo yatuĩkire ya itherũ tũtingĩithi. Salamu msomaji, hii ni ibada.
Naam.
Salamu pia ni ibada msomaji.
Usisahau Mithali
24:36 tunampa raha duniani, ama 20:19 Yohana.
24 20:19 Yohana.
Mada inabujwa kwa mada, halafu kaleta vituko hapa ati Waislamu wakienda kuosha kule wakitawadha wanaosha madhambi yao. Kwa madhambi gani unaosha na maji? Yaani hii ni tatizo. Ngoja nitakuonesha madhambi gani yanaoshwa na maji. Wewe kijana leo ati ananiambia nitaokoka mimi. Twende teremka chini.
Yohana 20.
20:19 tumpe shindano yake leo.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
alioka Yesu
Akaja Yesu
akirũgama gatagatĩ kao,
akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
akawaambia nini? Kinakoishwa anasema kalie cha Jehova okoro eno kweli, amani iwe kwenu. Kule kwetu nasema thayo wa Ngai ũkorwo hamwe na.
Na inywe
Alafu tukienda kule pande nyingine ya baba, unajua baba wa kule Uhuru Park, tunasema kwemanya sai obedikodu duto.
kabisa. Obedikodu Duto.
Ndio salamu, sio Bwana asifiwe. Bwana asifiwe nini? Ile ni sifa. Msomaji kauliza madhambi gani yanaoshwa na maji, kasahau kitabu cha nini, Marko 1:4.
Mwalimu
Ulisahau huko.
Marko,
Tena kasema leo tunataka hawa wabatizwe. Kubatizwa maana yake nini? Ubatizo inatumika nini? Ibada nyingine hiyo. Teremka chini.
Yohana alitokea kibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba uletao ondoleo la dhambi.
Yohana Kumbe ukibatizwa, ukitumbukizwa ndani ya maji chubulio, ukiondolewa unaondolewa nini?
Madhambi.
Kumbe pia kwa imani yao wao wa Kristo, ukitumbukizwa ndani ya maji unaondolewa nini?
Madhambi.
Ameshangaa Waislamu kutawadha kuondoa madhambi na maji. Amesahau wao wanaondoaga na maji pia kule River Jordan. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ndio nakuambia Dasha, ukileta vitu usisahau hivi. Mithali 17:18 usisahau hapa.
Mithali
Hii wakati unaleta vitu vya kwako usisahau Mithali 17:18.
17:18.
Ndio. Ndio.
Ajiteteaye kwanza huonekana ana haki,
Ndio. Ndio Dasha wakati alikuwa akijitetea hapa, mateta tu anajitetea, mlikuwa mnamuona ako na haki, ako na ukweli sana, anajitetea tu. Teremka chini. Lakini jirani yake Bwana Yusufu, jirani yake Bwana Yusufu huja, ndio tunamchunguza sasa.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Tunafanya uchunguzi kiasi. Kaja ustadhi anapigisa na kupongeza sana. Umechanganya mwalimu kweli, kwa sababu Alaptigisa aliposimama hapa amefundisha ibada ya Waislamu. Hakusema Wakristo wanafanya, Wakristo hufanywa sijui nini, hajagusa. Ameelezea Uislamu wake na itikadi yake ya Kiislamu. Sasa Dasha, kwa vile yeye katika Ukristo hakuna ibada ya kutegemea ndani ya Ukristo, amesema mimi nakuja kukosoa. Kwa hivyo akawa Dasha hana mada, mada yake ni kukosoa mwalimu wa Kiislamu.
Yaani mwalimu,
Ni kukosoa,
ibada yao kanisani ni kukosoa. Hivyo ndio umetufundisha.
ni kutafuta makosa.
Unaniangalia?
Sio ni mimi nilimwambia kuwe Mkristo. So ibada yao kanisani ni kutafuta makosa ile Waislamu wanafanya.
Hiyo ndio ibada yao.
Wakati amekaa akasema na Abubakar Koeshi anaonesha hapa ibada ndani ya Biblia. Kwani Waislamu wanategemea Biblia? Mimi sitegemei Korani. Korani haiwezi kunisaidia chochote. Na amejaza wapi?
Amejaza juu ya meza hapa.
Alafu hapo hapo akasahau.
Akatoa haya kwa Qurani.
Yaani huyu ni msahaulifu. Amesema hategemei chochote kwa hii Korani na kwa mambo ya Waislamu.
Maskini Dasha.
Mara akatoa sijui Mtume Muhammad akasikia huo wimbo akawaachia waimbe, na hategemei nini?
Hategemei Qurani.
Usio msahaulifu kijana, ungetuonesha kwenu kule. Lakini mtoto akililia wembe,
Ampe ajikate ama pengine babake kinyozi.
alafu kasema wao ibada zao, alipoona kwamba ameteleza kabisa, ikabidi atuletee ibada yao. Akatueleza ibada yao ni kuimba nini?
Nyimbo.
Haki ya Ngai leo nitaokoka. Zatosha kukutoa kanisani zikakupeleka msikitini. Leo mimi nitaokoka. Kuna wimbo moja wa kanisani tena ni super hit. Unasikia super hit. Tena kama umepigwa radi.
Vitima.
Kwani hamjui? Mimi nataka kama ibada ya kuimba nyimbo ni ya kanisani, asimame Paulo hapa, huyu ambaye ametoka msikitini, ama asimame Kasina, ama asimame Dasha, acheze kama amepigwa radi. Wakicheza kama wamepigwa radi hapa, mimi naenda kanisani direct. Tuko tayari Waislamu?
Kabisa.
Tunaelewana? Wakija hapa wacheze kama wamepigwa radi, mimi naenda wapi?
Kanisani. Vitima.
Sio kuanza hapa moyo msomaji.
Mwalimu.
Mungu anasemaje kuhusiana na nyimbo 5:23 Amosi?
5:23 Amosi.
Kwa nini sisi hatuimbi kule msikitini? Maji ni shehe na madevu yake anaanza jakira nyumba mwathani jakage kamomoka athuri mageria gwaka atumi. Sasa ndio nini ibada hiyo?
Ati ni ibada.
Soma andiko.
Niondoleeni
Mungu anasema niondoleeni.
kelele za nyimbo zenu,
Mungu hataki kelele za nyimbo. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
tundulio kwanza za siku hizi mpaka kuna DJ Pinye tundulio akisema atakubali kichuru kama gel DJ.
More fire.
Mungu anasema hataki kusikia sauti za vinanda vyenu. Kwa nini Mungu hataki nyimbo? 8:3 Amosi.
8:3 Amosi. Nasikia kunaitwa DJ Sasha.
Zatosha kutoa kasina kanisani zikampeleka msikitini. Teremka chini.
8 ngapi mwalimu?
8:3 Amosi.
8:3.
Ndio.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Ndio. Alafu akachanganyikiwa, kumbe wewe ukiiba usubiri utalia. Nikuri okalera kule hapa tuine. Wewe inaloga loga munorukia Bwana, lakini utalia huko mbinguni. Akaja akasema Waislamu wanaendaga mlimani kuzunguka Marwa wa Safa. Ni wapi ama ni nabii gani ambaye alienda huko milimani, ama ni wapi imeandikwa watu waende milimani kabla ya hapa kwa Qur'ani? Isaya 2:2.
Isaya 2:2.
Ndio. Ibada mpaka milimani. Hizi ibada zenu za makanisani hazifai, mwende kwa milima kule. Teremka chini.
Aya Isaya 2:2.
Umesahau Yesu aliishi mlima wa Mizeituni.
Na itakuwa
Kila saa Yesu yuko milimani. Wewe unashangaa Waislamu kwenda mlimani.
Teremka chini.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima,
Ndio. Mlima wa nyumba ya Bwana, mlima utawekwa imara juu ya milima
na utainuliwa juu ya vilima,
na utainuliwa juu ya vilima.
na mataifa yote wataiendea makundi makundi kwa makundi.
Wataenda wapi? Watakuwa wakienda huko milimani. Sasa yeye ajitayarisha aende huko. Alafu akasema Waislamu wanapigana shetani na mawe. Nani mwingine alipiga shetani na mawe? Amesahau. Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Shetani akipita teke teke.
Teke teke
Wao Wakristo wanapiga shetani na nini?
na teke na mawe.
Na sisi tunapiga na nini? Sasa kwa nini wanaumwa?
Ndio nashangaa
Saizi yake akasema Yesu amempiga shetani mateke, kwa sababu ya mateke ndio sababu niko.
hapa
Yesu anampiga shetani nini?
mateke.
Anaumwa kwa nini tukimpiga na mawe?
Nadhani anasikia vibaya, naona tunamuumiza sana.
Ashindwe katika jina langu.
Hivyo saika.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Ila Yusufu hajatuambia hizi nyimbo huwa anasikizia wapi, maana anazijua sana hapa. Dakika 10 zao. Ningeomba yule ambaye ako na mavuli, wale watumishi wako na mavuli, akuja hapa kwa sababu ya hivi vyombo. Dakika 10 mwalimu wangu.
Haya, kwanza naomba uharakishe haraka haraka niweze kutibu huyu kijana haraka haraka kwanza. Kwa mfano, yaani mimi nimejaribu kusikiliza huyu mmoja wa dakika 10, sijaona kitu mimi. Kwa maana kitu ya kwanza yeye amechukua nyimbo tu za barabarani alafu akakuja kutulazimishia teni zetu. Sasa mwalimu wangu, naona kama mvua ni kana kwamba imeanguka.
Naam.
Wacha tuokoe hizi vitu.
Imeisha.